Sema nasi, sema nasi Bwana, utayari kusikia, sema nasi.
Sema nasi, sema nasi Bwana, utayari kusikia Bwana, sema nasi.
Sema nasi, sema nasi Bwana, utayari kusikia, sema nasi.
Utayari usikia Bwana, sema nasi.
Utayari kusikia, sema nasi.
Utayari kusikia Bwana, sema nasi.
Utayari kusikia, sema nasi.
Utayari kusikia Bwana, sema nasi.
Utayari kusikia, sema nasi.
Sema nasi, sema nasi Bwana, utayari kusikia Bwana, sema nasi.
Sema nasi. Sema nasi, sema nasi Bwana.
Tayari kusikia,
sema nasi.
Tayari usikia Bwana, sema nasi.
Utayari kusikia, sema nasi.
Utayari kusikia Bwana, sema nasi.
Utayari kusikia, sema nasi.
Asante Mungu.
Una hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu, na utashangaa kwa rehema zake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na ukiuliwa na huzuni nyingi, ukiona msalaba ni mzito, uhesabu mibaraka kutwa pia, na kwa moyo wote utamsifu Mungu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema zake. Wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufungua mbingu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na katika mambo yote ukutii, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na ujumulishe mibaraka yote, tena mwisho atakuchukua kwake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Na nijapopita kati bonde la uvuli la mauti, sitaogopa mabaya. Na nijapopita kati bonde la uvuli la mauti, sitaogopa mabaya. Kwa maana Bwana yupo pamoja nami. Kwa maana Bwana yupo pamoja nami. Fimbo lake na gongo lake yanifariji. Fimbo lake na gongo lake yanifariji. Na nijapopita kati bonde la uvuli la mauti, sitaogopa mabaya. Na nijapopita kati bonde la uvuli la mauti, sitaogopa mabaya. Kwa maana Bwana yupo pamoja nami. Kwa maana Bwana yupo pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Chombo cha Nuhu. Oh, chombo cha Nuhu. Oh, chombo cha Nuhu. Chombo cha Nuhu kinasimama. Njoni nyote tuingie mchombo cha Nuhu. Chombo cha Nuhu. Oh, chombo cha Nuhu. Chombo cha leo. Chombo cha leo ni Bwana Yesu. Njoni nyote tuingie mchombo cha leo. Chombo cha leo. Ah, chombo cha leo. Oh, chombo cha leo. Chombo cha leo.
Watu wengi huwa wanapenda kikundi cha watu wengi. Kikundi cha watu wengi hakitafikisha watu mbinguni, bali mapenzi ya Mungu yale tunayoyafanya ndiyo yatatufikisha mbinguni.
Amena.
Sema amen.
Amena.
Pili, watatu wanaookoka wanaweza wakaokoa Marekani nzima, watatu, na sisi tuko zaidi ya watu watatu.
Amena.
Sema amen.
Amena.
Kwa kweli kama gisi mwalimu anavyotoka kusema, tuko wakati migumu. Kipindi tulikuwa tunaingia kusaa 30, tulikuwa tukiwa wadogo ni 55 ama 60 70, lakini tulikuwa tunaanza kuingia kwa watu 100, 120, 100, 120. Lakini njia ya kwenda mbinguni kuna kupanda, kuna na kushuka. Sema amena.
Amena.
Na wewe kama unapanda unashuka katika mapenzi ya Mungu, wewe ndio utakayeingia mbinguni. Amen. Kwa kuwa unapambana na majaribu yote. Kama ni kupanda mimi nitapanda, kama ni kushuka na mimi nitashuka. Lakini wengine kama mimi siwezi kupanda huyu mlima bwana, mimi nitaishia hapa hapa. Majaribu yahimiza msafiri mwendo. Amen. Sasa leo tutakumbushana neno ndogo tu, kwa kuwa muda wetu ni finyo, ni wakati, na kufuatana wakati ni lazima tufanye vitu na wakati. Na kabla tujaongea, acha tumukaribishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba Mungu sisi wote. Mungu, katika jina la Yesu, mimi ni mbele zako kama mtumishi wako. Naomba unitumikishe kama chombo chako, na watakaosikia neno hili Mungu walipokee kama unavyoliandaa. Si mimi ninaloliandaa, mimi ni kugawa tu, lakini aliyeandaa ni wewe. Mimi nitagawa na wakipokee kama ilivyo mapenzi yako. Tunaomba hivyo ni katika jina la Yesu tutaomba, amena.
Amen.
Tutakumbushana neno kukua. Kukua mkibeme toa shitende iola. Mtu anaweza kuzaa mtoto wake, sisi wote labda wengine hawajakuwa wazazi, lakini wanaishi na wadogo zao. Mtu kama mimi ni mzazi, nikioa nazaa mtoto, kama mtoto hakui, mtu anaweza kufurahi ama hawezi kufurahi?
Hawezi kufurahi.
Mtu hawezi kufurahi. Na hilo ndo somo letu la leo, kukua kiroho. Yaani ukikua kiroho ni lazima na ukue kimwili. Mwili nao unakuwa, mwili huu mwili unakuwa. Na inachomaanisha kukua ni vitendo. Kukua kimwili ni kukua, ni vitendo unavyovifanya. Lakini kama haukui, yani wewe haubadiliki. Ni mtu ambaye habadiliki. Uko kwenye maisha ya kitoto kitoto, kitoto kitoto, kitoto kitoto. Na hivyo mzazi anaona huyu mtoto mbona yeye hata kusema kwake akubadiliki, kimo chake akibadiliki. Tusome andiko kwanza. Amen.
Amena.
Tusomee kile kitabu cha Luka. Mwalimu angetusomea kitabu kile kile alichokisoma cha Luka sura yake ya 2 na mstari wake wa 40.
Tunasoma Luka Mtakatifu sura yake ya pili na vesi yake ya 40 au 40. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Hii ni habari ya Yesu. Hii tunayosomewa hapa ni habari ya Yesu. Yesu alipozaliwa aliishi katika maisha ya baba na mama, wanamlea, anakomaa, wanamchunguza, wanaona maisha ya mtoto yanaendelea vizuri. Na kipindi maisha ya mtoto Yesu yalipoendelea, kipindi sasa cha ule mtoto kufanya kazi kilifika. Amen.
Amen.
Na kipindi kilipofika cha kufanya kazi, Yesu afanye kazi, ilibidi aambatane na Yesu. Yesu alifanya kazi ya kimwili na alifanya kazi ya kiroho. Kama tunavyosoma katika maandiko, Yesu alikuwa seremala. Amen.
Amena.
Kama jinsi wewe unavyoenda kwenye makampani, kama mimi ninavyoenda kwenye makampani, naye alikuwa kwenye kampani ya useremala. Amen.
Amena.
Kama angekuwa hakui, hangefanya hiyo yote kazi, lakini alikuwa na vitu vitatu. Sijui kama hiyo vitatu na wewe unavyo, kwa kuwa na wewe ni mtoto, ulikuwa mtoto na ukafikia kufikia kimu cha kukua. Amen.
Amen.
Yesu alikuwa na hekima. Hekima. Yesu alikuwa na nguvu. Amen.
Amen.
Hekima ni lazima uwe mtu ambaye anayepambanua vitu, anayefikiria vitu, na nguvu ni zile za kutenda kazi ya Mungu. Sema amena.
Amena.
Alikuwa na hekima, alikuwa na nguvu. Labda sisi tumezaliwa lakini labda hatujakuwa. Amen.
Amen.
Labda hatujakuwa, lakini unaendaenda tu, lakini haujakuwa. Labda utasoma nyumbani, kinachomaanisha na wewe ni mtoto. Utasoma kile kitabu cha Yohana 1 na mstari wake wa 12. Kitakuonyesha na wewe ni mtoto ambaye uliyezaliwa. Amen. Na wewe ni mtoto uliyezaliwa, na mimi ni mtoto niliyezaliwa. Lakini kinachotakiwa ni tukue kiroho, tuwe na hekima na tuwe na nguvu. Nguvu ni kutenda kazi ya Mungu. Hatutatenda kazi ya Mungu manyumbani kwetu. Ni lazima tuondoke, tutoke. Hivi walioenda mashanshoseti wako kwenye kazi ya Mungu, wametoka kutenda kazi ya Mungu, wameenda na nguvu. Kama hana nguvu, hatatenda kazi ya Mungu. Sema amena.
Amena.
Na hizo hizo nguvu, hiyo hiyo kukua inaambatana na vitu vyote, inaambatana na mwili, inaambatana na kiroho. Tuseme ama turudie nyuma kwa maisha yetu ya kimwili. Maisha yetu ya kimwili isisimame kwa kutegemea baba, na wewe ushakuwa mtu mzima ambaye unakuwa. Amen. Lakini ukichunguza kanisa letu sisi tunataka kumtegemea baba, na sisi tushakuwa watu wazima. Tumtegemee baba na sisi tushakuwa watu wazima. Lakini Yesu alikuwa kwa kuwa alikuwa na hekima, akakuwa na nguvu, na neema ya Mungu ikawa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio jambo lake la tatu. Yaani alikuwa na vitu vitatu. Neema ya Mungu ikawa juu yake. Wewe kama hauna neema ya Mungu hauwezi kutenda chochote. Kama sina neema ya Mungu siwezi kusimama hapa. Kama sina neema ya Mungu hauwezi toka nyumbani kuja hapa kanisani. Lakini kinachotakiwa kwako sasa ujue, je, nimekuwa ama sijakuwa? Mimi baba yangu yuko nyumbani, iko Afrika, lakini alinizaa, ninakuwa, ninaanza kujitegemea mimi peke yangu, simtegemei tena baba. Ila nataka tutoe mawazo kwa kutegemea mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tutoe mawazo kwa kutegemea Baba, kwa kuwa tuishakuwa watu wazima. Mtu mzima anaonyesha vitu vya uzima, vitu ambavyo anavyovifanya. Huyu mtu ashakuwa mtu mzima. Tusiwe watu wa kupewa pewa, wa kulishwalishwa kama watoto wachanga ambao hawajakuwa. Si vizuri. Yaani maneno yote ya Mungu ni lazima yaambatane na maneno ya kimwili, kwa kuwa kitu chochote cha Mungu kikija hapa ni lazima kiingie katika mwili. Lakini wewe unategemea, namtegemea ndugu fulani ndo atanifanyizia kwa kuwa mimi nikingali mtoto, mimi sijiwezi. Hapana, tutoe mawazo ya kumtegemea Baba, tuwe na mawazo ya kujionyesha kama tuisha kuwa, na kama hujakuwa, mtu mwenyewe hajakuwa, unaweza kuwa unajiona mimi nikingali mtoto, nikingali mtoto, na hapo hapo shetani naye atakufyeka, kwa kuwa wewe unajiweka ni mtoto, kumbe ni mtu mzima. Tuangalie mwenyewe alikuwa, watu wenyewe walikuwa washakuwa watu wazima, lakini nao wakajiona wakaonekana ni watoto. Tusome katika kitabu cha Mathayo 2:16. Hiyo hiyo 2:16.
Mathayo 2:10 na ngapi?
16.
16. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 2 na versi ya 16 inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale wa Majusi, alighadhaika sana, akatuma watu wakawaue watoto wote wa kiume waliokuweko huko Bethlehemu na viungani mwake kote, kuanzia wenye miaka 2 na chini yake, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale majusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio cha maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo tena.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tukio ilitukia kipindi Yesu alipozaliwa. Yesu alipozaliwa, hatuko kwenye Noeli, labda nataka nikuonyeshe mwangaza kuhusu neno letu la kukua. Kipindi Yesu alipozaliwa, Wamajusi walienda kwenda kumtafuta, walifuata nyota, wakaangukia kwa Herode kuuliza. Wakati walipoangukia kwa Herode, Herode akashituka, kumbe kumezaliwa wengine mfalme. Kwani wamekuwa chonya. Hapo hapo Herode akawaambia, muende huko, mkimpata na mimi muje mupitie hapa ili na mimi niende kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Ili na mimi niende kumsujudia. Wamajusi kipindi walipomaliza mchakato wao wakapenda warudi, malaika wa Bwana akawajia, msipitie njia ile ile. Basi Herode akasubiri, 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 akachoka, akasema hapana. Kumbe ili kwa kumresile huyu bwana huyu, kwa kumuua huyu ndugu huyu mfalme huyu, ni lazima niue watoto wote wa sehemu hii wote, yaani mwanzie miaka miwili kushuka. Na mwa hicho kijiji mulikuwa watoto hawa wawili wa mama mmoja, Ambao walikuwa washapitisha miaka 2. Amri ilitoka ya miaka 2. Muue watoto wote wa miaka 2. Cleveland muue watoto wote wa miaka 2 na viungani vyake vyote. Yaani na vijiji vya pembezoni ya Cleveland wote muue. Na mulikuwa watoto ambao wamezidisha miaka 2. Kipindi walipoingia kuwa watoto au watoto nao wakauliwa, wakafa. Neno letu ni kukua. Ukue kiroho na ukue kimwili. Kwa kuwa vitu vyote vinaambatana. Hapo hapo wale watoto wengine wakafarijika, wangu wamekufa. Mwingine naye akasema na nani wangu wamekufa, yani wakafarijika. Lakini yule mama kenye kilimchukiza sana, watoto wake walizidisha miaka 2 nao waliuawa. Yani mtoto wa miaka 2 atafanana na mtoto wa miaka 8?
Hapana.
Hakiwezekani. Lakini labda watoto wake walikuwa washipitisha miaka 2, kama alikuwa na miaka 8, kama walikuwa na miaka 6, lakini kimo chao au umri yao ilikuwa inafanana watoto wa miaka 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe umri yako inafanana na miaka mingapi ili umtegemee baba yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umri yako wewe inafanana na mtoto wa miaka mingapi? Si kipindi Herode shetani atakapo kuja kutafuta watoto wote, watu wote ambao hawajakomaa kiimani, si na wewe utafyekwa?
Ndiyo.
Na wewe utafyekwa. Kumbe uchunguze, je, mimi ninachokitenda mimi, je, kinafanana na Ukristo wangu? Huyu mwenendo ninaouendea huyu unafanana na Ukristo wangu na umri yangu? Kuna tumezali mezali twingi twa wabebe tunasema we unaongea kama mtoto mdogo. Yaani maneno unayoyaongea utafikia mmoja mzee anakuambia we, je, we unaongea kama mtoto mdogo? Yaani kuongea kwako hakufanani na miaka yako. Uangalie kama umri yako inafanana na Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na hacha nisiwachoshe. Wewe ni kuchunguza maisha yako ya kiroho, kama unakuwa kiroho ama unakuwa kimwili. Na kabla shetani hajakuja kutafuta kufyeka, hatafyeka walio nje, atafyeka sisi ambaye tunayemkemea. Si aliyekuwa nje ni rafiki yake? Wewe ambaye unayemkemea, koma kwa jina la Yesu. Unakuja hapo unasifu Mungu, unasifu Mungu, unasifu Mungu. Na lakini umri yako ni ya mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kipindi hiki ni kipindi kigumu tulicho nacho. Kinaomba sisi tukue, tusimtegemee Baba. Kwa kuwa hivi hivyo, ili jengo hili halikushuka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hili jengo hili halikushuka mbinguni likamea hapa, ama halikumea kama uyoga. Lilitengenezwa hapa na watu wanaokua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi Pastor Brenda atafanya kazi hiyo yote. Hapana. Maandiko yanasema usimtegemee mwanadamu. Usimtegemee mwana. Na ndio maana tatizo hii inajitokeza. Tunategemea kutegemea baba, tumtegemee baba. Unaweza kuwa na watoto wako watano wanne. Huyu anaenda huko, huyu anaenda huko, huyu anaenda huko, analeta. Sasa yule mwingine ni ndo mkubwa mwa watoto yako, yuko pale tu. Unabonge, unasema Tujitahidi kukua kiroho na tukue kimwili. Yaani ukikua kiroho hautaendeshwa na shetani. Ukikua kimwili hautaendeshwa na wengine mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Neno letu ni kukua. Yaani ukikua kiroho shetani hata kuteteresha. Ukikua kimwili wengine mwanadamu hata kuteteresha. Mchungaji huu anasema hapa kila mtu anaingia kwenye kampani, kila mtu. Ndio unaenda sasa kwa Mwalimu Kizenga. Mwalimu Kizenga tusaidie 300,000, tufanye hiki, tufanye hiki. Sasa hizo Kizenga alizitoa wapi? Zilishuka mbinguni? Zilitoka kwa Mungu. Mungu ndo alimupa nguvu. Kama alivyompa Yesu, akampa nguvu ya kutafuta. Kumbe sisi na sisi tusimtegemee mwanadamu. Na tukimtegemea mwanadamu tutashindwa kufanya chochote kile. Tukue kiroho na tukue kimwili, ndiyo kazi ya Bwana itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Neno hilo liwe kwako na kwangu kupitia jina la Yesu, sema amen.
Amena.
Anapozaliwa akikosa chakula, huyu mtoto huwa hakomai, huwa hakui ipasavyo. Utakwenda kumwona ni kama vile mtoto mwenye kugonjwa bwaki. Unaona? Utamwona kama vile mtoto mwenye kuwa na ile wanasema utapiamlo, sababu anakosa chakula. Unaweza kukuta wengine hata mifupa haikomai. Sababu gani? Anakosa chakula. Na tumepata chakula kizuri. Kitu kimoja ambacho tumekwenda kusoma cha wale watoto wawili waliouawa na wamekuwa watu wazima. Wabembe wanasemaka walikuwa na luata pahali pa kukomaa. Unaangalia sura ya mtoto unasema huyu mtoto sura yake ilishakomala, lakini angalia sasa
Kimo.
kimo chake ni kimo cha mtoto tu. Na ndio maana wale watoto walikuja kuuawa, watoto wa Raheli wakauawa, watu wakubwa, watoto wakubwa, lakini hawakui kabisa. Wakaenda kujikuta kwenye hali ya kuuawa, sababu walikuwa na kimo cha watoto wa miaka 2 wakafa. Na sisi ni lazima tukomae na kimwili na kiroho, tukomae. Siku moja nikawa na wamama wamoja, nikawapa swali hii moja, nikasema mmeolewa. Wakati mmeolewa, waume zenu ni Wakristo na ninyi ni Wakristo, na tuna amri za Mungu ambazo ziko pale. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Biblia inatukataza tusifanye sisi kama vile Wakristo. Sasa wewe mama, kwa yale mambo ambayo Mungu anakatala msifanye hiki, msifanye hiki, kuna jambo moja ambalo mume wako yeye analipenda sana kufanya, linamfurahisha, na anapenda wewe mke wake uwe unalifanya jambo ambalo Biblia inatukataza. Wewe mama usilifanye, mimi mume nisilifanye, kwa kuwa Mungu anakataa. Lakini mimi mume wako napenda ili jambo hili wewe mke wangu uwe unalifanya. Je, utaendelea kulifanya ama vipi? Kwa mama mnaweza kusema nini?
Nitaendelea.
Eh?
Mimi naweza kuliacha kwa sababu ule tunayomtegemea ndio baba wa sisi zote, ndio mume wa Bwana na ndio mume wa mtu.
Asante. Asante. Unasema nini?
Nitaendelea kwa kumridhisha mume wangu, kwa kumridhisha mume wangu.
Utaendelea kumridhisha? Haya. Akina mama mkuu.
Ni vyema wote wawili wakae pamoja, wajadili hilo neno, waongee. Kama ni mwanamke, mwambie bwana,
Lakini tuangalie, mimi namuita Yesu Bwana na wewe mama unamuita Yesu Bwana. Sisi sote ni Bwana wetu, na huyu Bwana wetu ametukataza tusifanye hiki. Wakati niliuliza yule mama vile alisema, mimi kwa kuheshimu mume wangu ninapaswa kutekeleza kile ambacho anataka. Nikauliza sasa, wakati ya hukumu itakuwaje? Umefanya hilo sababu ya kuheshimu mume wako. Yeye Mkristo, wewe Mkristo. Bwana wetu sisi wote analikataa, wakati ya hukumu itakuwaje? Akakosa jibu. Alikosa jibu. Hilo hicho kisema kujadiliana ndiyo, lakini kwa kuwa yule mume anapenda kile, itakuwa ngoma hapo. Wewe mwenye kusema nitaheshimu Bwana nimridhishe, utamridhisha, lakini wakati ya hukumu mtakwenda pamoja, sababu tumevunja kile ambacho Bwana anataka tukifanye. Kile alichosema mama ni kweli, kwa kuwa sisi sote ni wake wa Bwana Yesu, na kile ambacho amekatala ni lazima tukiache, itakuwa vizuri. Lakini pamoja na hiyo, kupitia maombi itasaidia, na hiyo inakuwaga inaonyesha msimamo wa mtu ambaye amekuwa kiroho, ile kufikia kuambia mume wako hapana, hicho hapana, hakifai, hakifai. Unaposimama kwenye msimamo kama huo, ni kuonyesha kwamba unakuwa kabisa kiimani, unakomaa kiimani. Lakini kama wewe ni si moto si nini, utakuwa mwenda na bahari, unapelekwa huko, unapelekwa kule, hautakuwa na msimamo. Ni vizuri tuwe wenye kukomaa, wenye kukua kiimani, hapo tutampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Asante.